kwa miaka 7-8 iliyopita utawala wa nchi yetu umekuwa unaweweseka sana na umefikia hatua ya hata kutunga sheria kwa ajili ya kuwakomoa tu watu fulani. Hii ilianza baada ya Tundu Lissu kuingia madarakani kukiongoza chama cha wanasheria wa Tanganyika. Ikatungwa sheria kwamba ukiwa ni kiongozi wa chama cha siasa kwenye ngazi ya maamuzi, labda mjumbe wa kamati kuu au mjumbe wa halmashauri kuu au baraza kuu, yani una nafasi yote ile ya kiuongozi, hautakiwi kuwa kiongozi wa chama cha mawakili. Hiyo ilikuwa imemlenga Tundu Lissu. Bahati mbaya Tundu Lissu hakumaliza hata muda wake, yakampata aliyompata, akaondoka zake. Baada ya Tundu Lissu kuondoka, hatujawahi kuwa tena na kiongozi ambaye anatokana moja kwa moja na uongozi wa kisiasa kwenye vyama vilivyopo. Lakini wakaendelea kutunga sheria nyingine kwamba tuwatoe mawakili ambao wanafanya kazi serikalini wajitegemee, ili serikali iweze kupata urahisi wa kuweza kuwatawala wale wachache na kuwapa maelekezo kwa kadri ambavyo wataona inafaa. Kwa hiyo ikatungwa sheria, ipo Maria hiyo sheria ambayo imewazuia mawakili wa serikali au mawakili wa umma kushiriki kwenye moja kwa moja kwenye shughuli za TLS. Kwa hiyo imeanzishwa Public Bar Association, yani chama cha mawakili wa serikali. Na ukienda ukiangalia hata kwenye database ya mahakama ambayo ndo custodian ya mawakili wote, utakuta mawakili wa serikali wote wamekatazwa kufanya practice. Wamekatazwa kufanya practice. Sasa mtu wakili ambaye anafanya practice lazima awe na leseni, na hiyo leseni haitolewi bure, anailipia. Ukiilipia ile leseni, wewe unakuwa ni practicing advocate. Maana yake unakuwa na sifa ya kushiriki kwenye shughuli zote za chama cha mawakili TLS, ikiwemo kuchagua na kuchaguliwa. Sasa baadaye wamekuja kugundua sasa kwamba private bar, yani chama cha mawakili sisi TLS, mawakili binafsi sisi, tuna nguvu mno ya kuishawishi serikali na kuidhibiti pale ambako inakwenda kinyume na utaratibu, kwa sababu ndio wajibu wa TLS kwa mujibu wa sheria. Sasa tutafanyaje kudhibiti viongozi wenye misimamo ambayo iko tofauti na mtazamo wa serikali? Wanataka sasa wawarudishe tena wale mawakili wa serikali ambao tayari walishawatoa kwenye utaratibu uliokuwepo miaka yote, kwamba mawakili ni mawakili tu, wa serikali, wa private, wote ni mawakili, ambao huo utaratibu walikuja kuondoa wao wenyewe. Sasa leo wanawarudisha. Swali ni moja, unawezaje kuwarudisha watu hao ambao tayari kwa mujibu wa sheria mliotunga hivi karibuni, wao tena sio sehemu ya TLS kwa sababu wamezuiwa kufanya practice, na kwa maana hiyo hawana practicing certificate. Ndio maana nikatweet na nikaweka mimi leseni yangu kwamba mimi niko wakili hai ninayeruhusiwa kufanya kazi zozote zile za uwakili na kushiriki shughuli za TLS ikiwemo kuchagua na kuchaguliwa. Kwa hiyo mtu mwingine yeyote akija hana leseni kama ya kwangu mimi, huyu ni mamluki, haijalishi anatoka wapi, ni mamluki. Lakini pia kuna mahakimu wameapishwa juzi juzi hapa, hakimu wengi mno. Sheria inakataza hakimu kuwa wakili kwa wakati mmoja. Ikitokea ulianza kuwa wakili kabla hujakuwa hakimu, inabidi ususpend practice yako. Lakini naambiwa na hawa wanakuja na kwenye database wanasomeka kwamba ni mawakili, wakati kimsingi ni mahakimu, tunajua na vituo vyao vya kazi. Hiyo yote ni kutaka kuhakikisha kwamba wanadhibiti nguvu ya mawakili binafsi wa kujitegemea, wasiweze kumchagua kiongozi wanayemtaka ambaye atakuja kuleta mabadiliko ikiwemo ya kuidhibiti serikali pale ambako inafanya mambo ya ukandamizaji kama haya ya kuteka watu na kupoteza watu au kushindwa kuchukua hatua ya kulinda watu wasitekwe na wasiweze kuteswa. Lakini niwahakikishie watu wanaoshiriki kwenye huu mjadala, hata wakichukua mawakili wote wa serikali wote wakaambiwa wapige kura kesho, idadi yao haizidi mawakili wa kujitegemea ambao wako mtaani na ambao ndio wanaomtaka Mwabukusi awe kiongozi wao. Kwa hiyo hizi ni mbinu ambazo wanazipanga bila kutumia akili kubwa, kwa sababu serikali yaani ukiangalia serikali kwenye utumishi wa umma, sidhani hata kama wanafika watu milioni 2 kwenye utumishi wa umma wote, yani manesi, madaktari, manani manani, wote ukiwajumlisha kwenye utumishi wa umma hawafiki watu milioni 2. Na ndio maana kuna tatizo kubwa la ajira nchini, both kwenye public na private sectors. Tatizo la ajira ni kubwa. Sasa hilo tatizo la ajira ni kubwa hata kwa mawakili. Ndio maana mtaani mawakili wa kujitegemea ni wengi sana kuliko wale mawakili walioko kwenye utumishi wa umma. Sasa hata kama wataletwa wakapewa na maelekezo kwamba nendeni mkampigie kura mgombea fulani ambaye serikali inamtaka, bado wale mawakili walioko mtaani ambao ni wengi kwa idadi Wana uwezo kabisa wa kumchagua kiongozi wanayemtaka, na mimi sina shaka kiongozi huyo atakuwa ni Mwabukusi, sina shaka hata kidogo, kwa sababu haiwezekani nchi nzima, taasisi zote, wananchi wote tuchezewe, tuonekane wote hatuna akili. Lazima kiwepo chama fulani kimoja ambacho basi kitakuja kutuokoa wengine ambao tumeshazamishwa, tumenyamazishwa. Na chama hicho ni chama cha mawakili wa Tanganyika TLS, lakini hakiwezi kutimiza huo wajibu kama hakina uongozi, kwa sababu tatizo la nchi yetu na nchi zingine za Kiafrika ni kukosa uongozi, leadership. Kwa hiyo ndio maana nawasihi mimi hata mawakili wenzangu wote tuweke tofauti zetu pembeni, tuangalie maslahi yetu sisi kama mawakili, lakini wajibu wetu kwa Watanzania wengine kuhakikisha hii nchi inakuwa salama kama ambavyo tulizaliwa tukaikuta. Vinginevyo tukiendekeza huu uchawa huu, tukiendekeza maslahi binafsi kwamba ujipendekeze uteuliwe, tutaiangamiza hii nchi na inawezekana ndio ikawa mwisho wetu. Na mimi sitaki tufike huko Maria. Sasa sijui kama nitakuwa nimetoa mchango wa kusaidia kidogo hii mada ili tuweze kuichangamsha na tuweze kuanza kuijadili vizuri.
Asante.
Asante. Hapa ni kwamba hao watu wa serikalini ambao leo wanaandaliwa waende wakapate leseni. Unajua uhalali wa leseni haupimwi na karatasi unayoibeba. Naomba nirudie. Uhalali wa leseni ya uwakili haupimwi na karatasi lililoandikwa leseni ambalo wewe unakuwa umelibeba. Uhalali huo unapimwa na sheria ambayo imetungwa kwa ajili ya kuanzisha hiyo leseni. Sasa kuna sheria imeshasema ukishakuwa kwenye utumishi wa umma huruhusiwi kuwa na leseni. Na bahati nzuri mnaweza mkaingia tu kwenye website ya mahakamani hapo, ukaingia tu kwenye Google hapo ukaandika mjue wakili yeyote ule unayemjua, itakupa status. Otherwise waende wakafanya tampering na system nzima ya mawakili iliyoko mahakamani. Ukiandika pale Tundu Lissu inakwambia hana leseni mwaka huu. Ukiandika Fatuma Karume pale system inakwambia Fatuma Karume amesimamishwa. Sasa inawezekanaje mtu ambaye ni mkurugenzi wa halmashauri ya Dodoma kwa mfano ni wakili leo aje atuletee leseni? Tutamwambia sawa, hicho cheti umeprint tu, umekiprint hapo Kariakoo kuna stationery, lakini sasa uhalali wa iko cheti chake. Wewe si mkurugenzi wa halmashauri, sheria hii hapa mlitunga mkasema ukiwa mkurugenzi wa halmashauri huruhusiwi kufanya kazi ya uwakili, na kazi ya uwakili inafanywa baada ya kuwa na leseni. Sasa wewe lini wewe uliacha utumishi wa umma alafu ukaja huku uka revive ile practicing status yako? Unaona? Kwa hiyo sio swala la kukurupuka tu siku moja ukaenda ukatuprintia document. Sisi tutakwenda kwenye database ya mahakama na tutamuuliza jaji mkuu, kwa sababu jaji mkuu kwa maana ya usaidizi wake ambaye ni jaji, ni msajili wa mahakama, msajili wa mahakama kuu, ndio anashika lile daftari la mawakili wote na yeye ndo anayejua status zao. Sasa tuambie ile sheria walioitunga bungeni, maana sio kanuni ile, ile ni sheria imetungwa na bunge ya kuwakataza mawakili wa serikali wasiwe na leseni za kufanya biashara ya uwakili, kwa sababu kumbuka sisi huku mtaani hii tunaoifanya ni biashara ya uwakili, ndio maana tunakata leseni. Sasa hawa watu wa serikali wanawezaje wakati huo kuwa ni wafanyabiashara kama tunavyofanya sisi biashara, na wakati huo huo ni watumishi wa umma? Hili Maria lazima tuliadresi vizuri na kwa uhakika. Yaani wakili yoyote anayetoka sijui Wizara ya Ardhi, sijui halmashauri, sijui ya Muleba huko, sijui ni mwalimu, sijui wapi wapi huko, ni wakili anatuambia. Akija tumuulize, wewe unawezaje kuwa ni mfanyabiashara ya uwakili na wakati huo ni mtumishi wa umma? Unless leo waende wakaifuta ile sheria, na hawezi kuifuta sasa hivi. Kwa hiyo tutawadhibiti tu. Lakini hata kama wakiamua kutumia mabavu, bado tunawaambia wao kwamba wingi wa mawakili wa kujitegemea walioko mtaani unatosha kumfanya Mwabukusi awe rais wa TLS. Unatosha kabisa. Labda waseme hivi, waje pale sijui wafanye mbinu gani, lakini hizi mbinu za
Wakimbie na box ya kura, sanduku la kura kama Venezuela.
na sasa mimi nakumbuka uchaguzi wa Lissu na Fatuma Karume nadhani ulikuwa uingii pale bila kitambulisho, na kuna maafisa kipenyo wengi walikuwa wameletwa pale kwenye ukumbi wa AICC, wameletwa pale. Sasa mimi nikawa nauliza, hivi hao wanafikiri kama huu ni uchaguzi mdogo wa ubunge na udiwani nini, kwamba wataweza kuingia kule ndani tunakwenda siku kama wakili na kupiga kura? Kwa sababu pale getini uingii mpaka kitambulisho kile unakionyesha ndio unaingia, na kile kitambulisho kile kina barcode, security barcode. Kuna mtu anakimulika kile ili kiweze kusomana na mifumo ya kiuwakili iliyopo TLS na iliyoko mahakamani. Huwezi kuingia. Sasa utafanyaje? Kwa hiyo tuendelee kuwakosoa hawa ambao wanalipwa pesa kutaka kuja kuvuruga uchaguzi kwa kulazimisha waje wapige kura wakati sio wapiga kura, na hiyo ni kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo leseni ina utaratibu wake, Maria. Leseni ina utaratibu wake. Kwanza lazima uwe ulifaulu mtihani wa kukufanya wewe uwe wakili, ulifaulu aidha kupitia law school au ulifaulu kupitia bar examination ambayo ilikuwa inaandaliwa na Council for Legal Education. Lakini la pili, uwe na leseni, kwa sababu Fatuma Karume ni wakili ila hana leseni. Kwa hiyo kuwa wakili ni jambo moja, kuwa na leseni ni jambo lingine. Na ili uwe na leseni ya kufanya uwakili ni lazima usiwe mtumishi wa umma kwa sheria walioitunga wao wakati wa utawala wa Magufuli. Yaani ili uweze kupata ile certificate ya kupractice na ni practicing certificate ya uwakili ni lazima, sifa ya kwanza, usiwe mtumishi wa umma. Kwa hiyo wewe waache wajichanganye tu, wakodishe watu huko na magari wawalete kule Dodoma. Sitawauliza tu, wewe si unafanya kazi pale halmashauri, sasa wewe lini uliacha utumishi? Nadhani hilo limeeleweka vizuri, Maria. Asante sana.
Sana sana, asante.